Bwana, kuna baadhi ya mambo ni vema tu yasikie kwa mtu mwingine lakini yasiwe upande wako. Yes, kuna baadhi ya issue ni rahisi sana kuzizungumzia pindi zinapokuwa kwa mtu mwingine, lakini si zinapokuwa kwenye upande wako mwenyewe. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanaumiza sana pindi unapoona mtu anazungumzia alafu yanakuhusu. Yes, hii ni dhahiri kabisa kwa sababu yanakugusa moja kwa moja. Naamini ni wengi tumekumbana na mambo yanayoumiza moyo, lakini si kukataliwa ama si kukanwa kabisa, hususan pindi ambapo unaamini kabisa wewe unastahili kuwepo. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine havivumiliki kirahisi, japo ni wachache sana wanaweza kuvumilia. Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? Naamini hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa. Yes, sehemu sahihi na barabara ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Wengi tunamfahamu msanii Diamond Platnumz. Tunajua ni msanii mkubwa kabisa na ni msanii namba 1 Afrika. Yes, juzi kati hapa amechukua tuzo ya kuwa ni best male artist in Africa, akiwa ni msanii bora wa kiume ndani ya Afrika. Hii inakuja kutupa picha kwamba tayari amekuwa ni mtu ambaye dunia nzima wanamfahamu, mambo yake wanafuatilia, na anaweza akafika sehemu yoyote ile ndani ya Afrika akajulikana vema. Lakini mambo yamekuwa sivyo ndivyo mara baada ya kutua South Africa. Tunajua familia ya Diamond Platnumz iko pale Afrika ya Kusini ambako anaishi mama watoto wake, nikimaanisha mzazi mwenza Zarina, that is the boss lady, lakini pia na watoto wake ambao amezaa nao. Sasa alivyotua tu South Africa, huwezi amini amekanwa. Yes, ni vigumu sana watu kuamini hili jambo, lakini ndo tayari imeshatokea. Yes, kwamba kwa namna moja ama nyingine na ukubwa wake wote ambao tunaufahamu Diamond Platnumz pale South Africa amekanwa. Watu wanasema ni aibu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tunajua kawaachia nyumba, kampatia nyumba of course Zari ya kwa ajili ya wanae na mambo kama hayo. Of course imekuwa ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine ni wanaume wachache sana ambao huwa wanavifanya, kwamba mtu mmeachana, hamko sawa, lakini unaacha nyumba kwa ajili ya watoto. Tunaona kina mama wengi wanahangaika kulea watoto wao wakiwa wenyewe. Ni kitu ambacho si siri, kinawaumiza wanawake wengi sana, lakini kwa Diamond Platnumz akaona isiwe kesi bwana, acha nimwachie nyumba kwa sababu huyu tayari nimeshazaa naye, huyu ni mama watoto wangu, kitu ambacho wengi walimpongeza sana kwamba achana nayo bwana, mambo ya kupokonyana pokonyana mijengo inakuwa so issue na kila kitu. Yes, sasa bwana Tiffah alikuwa na graduate sehemu fulani hivi level ya elimu yake, nadhani ni madarasa ya awali yale, katinga joho kabisa, na wengi tumezoea kuona mtu akigraduate basi ni chuo, ni secondary, lakini mambo ya majoo bwana tumeona sana chuo. Siku hizi bwana mambo yanabadilika, watu wana graduate mpaka chekechea na majoho. Sasa kugraduate kwa Tiffah ni moja, wala hiyo haisumbui sana. Kubwa ni lile ambalo limefanyika kwenye cheti cha Tiffah. Diamond kakanwa bwana, aliandikwa pale du, ameandikwa ni Tiffah James. Kwa hii ni moja kwa moja wengi tunajiuliza kwamba huenda watoto tayari wameshachagua ubini, I mean wameshachagua dini kwamba wao wameangukia upande wa mama ambaye ni Muislamu, lakini iweje jina la Nasib lisiwepo kabisa? Ukipita katika Insta story ya Diamond Platnumz utaona picha ya Tiffah akiwa pamoja na mdogo wake, mdogo wake aitwaye Dylan, ambaye huyu bwana ni prince wao kwa mujibu wanavyomuita. Lakini bado ukipita kwenye ukurasa wa Mama Dangote pia kuna picha ya hao watoto huku wakiwapongeza kwamba ni watu ambao wamegraduate, na tunafahamu kabisa Mama Diamond Platnumz anampenda sana, anampenda mno Tiffah. Na ukiangalia hata picha ambazo Diamond Platnumz ameziposti Basi ni ambazo aliziposti mama yake, na akasema binti Nasib Princess Tiffah huyo, akimaanisha huyu ndo malkia wa pale kwa Nasibu Abdul, yani Diamond Platnumz. Sasa kinachowashangaza na kuuliza wengi ni kwamba kwa hii inakuja kutupa picha kwamba tayari bwana Blaza kakataliwa hivi, imefikia hatua hata nafasi heshima ya uzazi imeondolewa kwake, kwa sababu shule bwana haijalishi mtoto anasoma wapi, lakini jina la mwanaume linahusika sana, hususan katika hizi familia zetu sisi ambazo ni patrinyo. Yes, familia ambazo tunaegemea upande wa baba. Lakini ingekuwa katika familia za Asia huku ambayo asilimia kubwa zinaegemea upande wa mama, pasingekuwa na shida. Swali la kujiuliza ni nini kimefanyika na nini kimesababisha Diamond Platnumz kukutana na fedhea hii, kukutana na aibu hii, lakini aliwa surprise na kufika home ambako ni South Africa of course, kwenda kujumuika pamoja na familia yake, kwenda kujumuika pamoja na watoto wake. Hilo linaendelea wakati vuguvugu la mama Dangote pamoja na Khadija Kopa halijapoa kuhusiana na mahusiano yao kati ya yeye pamoja na Zuchu, kwamba wengi wanasema hayajakaa sawa kwa sababu wazazi wao wenyewe pia na wao hawajakaa sawa, hawajaafikiana juu ya makubaliano ya watoto wao kuishi. Je, hiyo ndoa itakuwaje? Huku pia bado haijawekwa wazi kama kuna mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ni mambo ni mengi sana kwa upande wa WCB Wasafi, hususan anaumuia cha Diamond, inamuhusu Diamond mwenyewe. Lakini ukipiga ile peji zake yuko busy na promo, nadhani kuna ngoma mpya nitakuachia, kuna mapicha tushayaona sasa, tushazoea. Tukishaona baadhi ya picha za Diamond Platnumz, basi tunaona moja kwa moja kuna goma linakaribia kuachiwa. Huko mtaani, habari ya mjini kwa upande wake ni unachezaje, bado ndo ngoma ambayo inakula promo ya maana kwa sasa. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, unahisi ni sahihi kwa hiki ambacho kimefanywa na Zari Zalina? Acha comment yako nasi tutajibu moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa utakapokutana Hatua TV. Usisahau kusubscribe pamoja na ku turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, kwa sababu Hatua TV tuko nawe popote pale, na ni rahisi usubscribe kwa sababu kila mwisho wa video tumekuwekea nembo ya Hatua TV ambayo ukigusa itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe. Utasubscribe, utabonyeza alama ya kengele na hapo utakuwa umeungana nasi moja kwa moja. Lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki inafanya tuwe wengi zaidi, maana Hatua TV with you everywhere.